Haleluya! Na kusalimu tena mpendwa katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Mchungaji Furaha Claudine. Namshukuru Yesu kwa neema yake kuniokoa. Haleluya! Ninakushukuru na wewe mpendwa unaendelea kufuatilia kazi ambazo ninaweka ndani ya channel hii, unaifuatilia neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Nakushukuru pia wewe ambao unayeombea huduma hii, na nikikusii kama ulikuwa unaombea huduma hii mara moja, na kusii kwa neema za Mungu uongeze, uombe mara mbili, uiombee hata mara tatu, mbingu zitakulipa. Huduma hii ni ya Kristo, na ukumbuke kila huduma ya Kristo shetani huipiga vita. Niombee kama unaipenda huduma hii, niombee. Naamini Mungu atakusaidia, Mungu atakulipa. Tunaenda kuzungumza maneno ya Mungu, maana ndicho chakula chetu cha uzima. Haleluya! Somo letu la leo, somo ambalo tunaenda kujifunza linasema hivi: hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Somo letu la leo, hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Unaweza ukayapitia machozi ukalia, lakini iko siku machozi yatakuwa na mwisho wake. Haleluya! Unaweza ukafurahi, lakini iko siku nako kutakuwa na mwisho wake. Haleluya! Hakuna lisilokuwa na mwisho, labda Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Katika kila jambo unalokutana nalo, katika kila mazito unayokutana nalo, na kuja kukwambia ya kwamba kila jambo lina mwisho wake. Haleluya! Kila kipindi kina mwisho wake. Jipe moyo, usikate tamaa. Tutasoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote, huhifadhi mifupa yake yote. Amen. Haleluya. Nitarudia kusoma. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote, huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Amen. Haleluya. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ni kwamba Mungu alipoiumba dunia, Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alipotuweka hapa chini ya jua, alikuwa anajua kwamba yapo mateso tutakutana nayo. Alikuwa anajua, alikuwa anajua, maana alisema ninawatuma kama kondoo ndani ya mbwa mwitu. Mungu alikuwa anajua kila unachokipitia leo, usifikiri Mungu hajui. Haleluya! Kila unachokipitia leo Mungu anajua. Alijua kabla hujakipitia kwamba ipo siku utakipitia, na ndiyo maana anakuhifadhi usipotee katika hilo shida, anakusaidia. Leo unaweza ukaona sitaamka, unashangaa kwa neema yake Mungu anakuamsha. Leo unaweza ukaona hapa sitavuka, unashangaa tu kwa neema yake umevuka. Ni kwa sababu gani? Kabla wewe haujazaliwa, Mungu alijua itatokea mwaka fulani, siku fulani, utapitia haya, utakutana na haya, lakini utashinda, maana yeye aliushinda ulimwengu. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Anamalizia anasema neno nzuri, huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Tuko na Mungu. Ijapokuwa shetani anaweza akatamani tuteseke tulie, lakini tuna Mungu, tunaweza tukalia kukafika mwisho wake. Haleluya! Napenda nikutie moyo. Yawezekana umefika sehemu unafikiria Mungu amekuacha kulingana na uzito wa jaribu lako. Yawezekana umefika mahali kulingana na milima unayopitia, kulingana na mabonde, kulingana Na mambo mazito unayokutana nayo, unafikiria ya kwamba huyu Mungu hayuko tena na wewe, huyu Mungu amekuacha. Na kuja kukwambia ya kwamba kila teso, kila teso la mwenye haki Mungu humponya nalo. Usikate tamaa, usikate tamaa, ijapokuwa kila kitu hakiendi, ijapokuwa kila kitu unakiona ni kizito, usikate tamaa. Napenda nikutie moyo mama unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, napenda nikutie moyo. Ziko changamoto nyingi mama anazipitia, ziko changamoto nyingi mama anazipitia. Haleluya! Watoto, jamii yote inakutazama. Usivunjike moyo katika yote unayokutana nayo, na usiwatupe wanao, maana mateso ya mwenye haki ni mengi. Usiwatelekeze wanao, hata ndoa yako usiivunje. Vumilia mpaka mwisho. Nimesema hakuna lisilokuwa na mwisho. Vumilia, vumilia, pambana, ukijua ya kwamba Mungu huhifadhi mifupa yako yote, hautavunjika hata mmoja. Ijapokuwa shetani anaweza kandaa ili mifupa yako ivunjike, lakini mbingu sina Mungu. Nakwambia hautavunjika hata mmoja. Mungu atakuponya nayo yote, na katika mambo unayoyapitia mazito unayoyapitia, msaada hakuna, ndugu amekuacha, mume amekutupa, usikate tamaa, usikate tamaa, bado liko tumaini. Vumilia, watunze wanao, maana ni faida yako ya kesho. Usivunje ndoa yako. Nisikilize mama yangu, usivunje ndoa yako. Siko katika somo la ndoa, lakini ninajisikia tu hili nilizungumze. Tunza watoto wako, mateso yote unayoyapitia Mungu anajua, Mungu anayaona. Mateso ya mwenye haki ni mengi, ni mengi. Katika hayo mateso kuna kukataliwa, kuna kuteswa, kuna kuzihakiwa, kuna kudharauliwa, kuna kuonekana kama we ni mtu wa kawaida. Lakini pamoja na kumsubiria huyu Mungu, pamoja na kusimama na neno la Mungu, pamoja na kujua ya kwamba ipo siku haya yatapita, maana hakuna jambo lolote lisilokuwa na mwisho. Kila jambo lina wakati wake. Katika kusubiria hilo, nakwambia mama, Mungu atajitokeza kwako. Mtu wa Mungu, Mungu atajitokeza kwako. Yawezekana kila unachotamani kulifanya ili lionekane jema, we linaonekana tu kuwa baya. Ni wakati umeruhusiwa na Mungu, ni wakati wache, wakati utapita. Kila jambo lina mwisho wake. Haleluya! Kila jambo lina mwisho wake. Mama, usiwatupe wanao, kufa kwa ajili ya wanao. Usivunje ndoa yako. Nisikilize mama mwenzangu, usivunje ndoa yako, usivunje ndoa yako. Hata kama ataingia saa 8 ya usiku, hata kama atakwambia lala nje, angalia faida ya wanao kesho. Usivunje ndoa yako. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Nazungumza na babu unayenisikiliza, huduma yako inaweza kuwa ni nzito, huduma yako inaweza kuwa ni nzito. Wote ambao umekaa nao wamekuzunguka wanakuona kwamba wewe haufai. Kumbuka neno la Mungu linasema nini? Mateso ya mwenye haki ni mengi. Hata katika huduma kuna changamoto, katika Ukristo kuna changamoto. Hakuna lisilokuwa na mwisho, hakuna lisilokuwa na mwisho. Usilitupe kanisa, usiache kufanya kazi ya Mungu. Ijapokuwa mateso ni mengi, iko siku Bwana atakuponya nayo. Ijapokuwa unapanda kwa machozi, iko siku Bwana atakuponya nayo. Ijapokuwa unapanda kwa kulia, Iko siku Bwana atakuponya nayo. Mateso ni mengi, lakini Bwana humponya nayo, huhifadhi mifupa yake ya kuvunjika hata umoja. Kama bado unajisikia kusimama, kama bado unafikiria niache niendelee, ni kwa sababu Mungu anahifadhi mifupa yako. Usiache kwa yote unayokutana nayo, kwa ulimwengu wa roho kama vile ulimwengu wa mwili, kwa yote unayokutana nayo kwa macho ya kimwili yanayokukatisha tamaa, nataka nikwambie hakuna lisilokuwa na mwisho. Vumilia, kila kitu kina mwisho wake. Au wanaokukataa leo, kuna wakati utafika mwisho. Au wanaokuona haufai leo, kuna wakati utafika mwisho. Haleluya. Ijapokuwa unaweza ukaona ndoa yako unaonekana wewe ni wa kawaida, kuna wakati nayo itafika mwisho. Mungu tena ataleta urejesho mzuri. Mungu tena atakukumbuka. Nimependa nizungumze na wewe neno la Mungu, tuchangie neno la Mungu kwamba hakuna lisilokuwa na mwisho. Unalala nje leo, lakini ina mwisho wake. Unakataliwa leo, ina mwisho wake. Umekosa kazi leo, ina mwisho wake. Umekosa watoto, ina mwisho wake. Kila kitu kina mwisho wake. Kila kitu, labda tu Yesu aliyetufia msalabani.